Patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanisha anasema, "Hello Gidi na Ghost, mimi naitwa Alex Mabuka ambaye na miaka 24 kutoka Mathare." Anasema naomba mnipatanishe na bradhangu mkubwa Andrew Malasa ambaye ana miaka 27. Nilikosana na ndugu yangu February 2024 baada ya yeye kunishuku kuwa nilikuwa na uhusiano na bibi yake, juu yeye ndiye alikuwa amenihost ilhali hakuna chochote kilikuwa kinaendelea baina yangu na shemeji. Ndugu yangu alikuwa hata ananitafutia job but mwishowe akanifukuza kwake. Kwa sasa ako Pipeline na mimi niko Mathare. We, okay. Yaani mambo ambayo hutokea katika familia, unapata kwamba umehost ndugu yako ama hata dadako, kisha baadaye unasikia kwamba huenda labda ameanza mahusiano pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu shabiki aweze kutueleza kwa
Thank you.
vile mambo ilitokea pale, kisha tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Alex tafadhali, shika simu yetu tuzungumze na tuone hii kesi yako, tuone vile tunashughulikia kesi yako asubuhi ya leo. Hey, habari gani Alex?
Hello. Mzuri mzuri.
Nimepata hii message yako. Hebu tuambie nini ilitokea kati yako na ndugu yako?
Ile nilikuja tu Nairobi kwake.
Naomba ongee kwa sauti ili tukupate vizuri.
Nasemaje? Nilikuja Nairobi ilikuwa anitafutie kazi. Sasa hiyo wakati nilikuwa naishi kwake. Sasa ile yeye alikuwa anaenda kazi asubuhi, niacha kwa nyumba na bibi yake naye alikuwa anafanya kazi.
Bibi yake pia alikuwa anabaki pale kwa nyumba.
Sasa hiyo wakati ni kama yeye alinishuku, kuna siku akapata sisi tumekaa tu hiyo kwa kiti, yeye akaleta shida, akasema mimi nikitoka au nakaa hapa na bibi yangu. Sasa ikaleta shida hivyo hadi akanifukuza hivyo tu, hata si ati ni kitu ingine kubwa ati oh.
Na ulikuwa umekaa kwake kwa muda gani?
Miezi 2 hivi, sababu nilikuja ilikuwa mwezi wa pili na nilikuja ilikuwa Disemba 2023, ilikuwa Disemba. Sasa nilikuwa nimekaa hiyo Disemba nikakaa Januari. Sasa hadi hiyo mwezi wa pili ndio ilikuwa mwezi wa pili.
Kwa hivyo ni last year, hata si this year.
Hapana, hii sasa sio ilikuwa imekuwa last year mwezi wa pili.
Oh, last year mwezi wa pili, exactly one year ago.
Na karibu mwaka mmoja imeisha.
Okay. Na tangu hiyo tukio akufukuze kwa nyumba, mmekuwa mkiongea?
Alinikataza, niliwahi taka tuongeongee, kumpigia simu, haya akaniambia nipendi kabisa, hapendi hata nikimwongelesha.
Na huyo ni ndugu yako wa tumbo moja?
Ni mkubwa alafu sa mimi.
Ni wewe unamfuata? Na si kwamba ulikuwa na mahusiano na mke wake. Niambie ukweli bwana Alex.
Sikuwa na mahusiano ile, sasa labda yeye kama alifikiria hivyo ni ile ametuacha kwa nyumba. Sasa ungekataa kuongea na mtu mko kwa nyumba jamani?
Na mlikuwa mnapiga story gani pale kwa nyumba na mke wake?
Hakuna story ile, kama mmekaa kwa nyumba labda mnaongea tu kawaida hivyo, huwezi nyamaza kwa nyumba.
Na kulikuwa na dalili kwamba huyu mke wake labda pia anajipendekeza kwako?
Hamna, hata kuongea tu, kuongea tu.
Unajua inategemea, labda hata amepika kuku pale, lakini wewe anakupatia kipande kubwa, alafu huyu anapewa kipande kidogo.
Imondo.
Unajua kuna mambo mengi ambayo mwanamume anaweza observe. Anashangaa kwa nini ile kipande amepatia huyu ndugu yangu mdogo. Na mimi amenipatia miguu.
Labda, lakini sasa unajua vitu kama hizo mimi singeangalia sana. Sasa mimi sikujua vitu mingi. Wakati mimi nimekuja tukikula, si ningekula tu, hata ningepewa kubwa, mimi ningejua kweli jamii.
Wewe unakula tu kwa sababu umepakuliwa, hujui labda kuna ndugu yako anasikia vibaya.
Sasa labda hivyo. Labda kama kuna vitu yeye alikuwa anaangalia na hakuniambia.
Hiyo ni
Hiyo ndo naweza taka labda aniambie na mimi nimuombe msamaha, sababu mimi sikujua sana kitu kubwa ilifanya anifukuze.
Okay. Na hii kazi hizo miezi 2 ambayo ulikuwa umekaa pale hamkuweza kupata kazi eh?
Na sasa si unajua umetoka, mi wakati nimetoka nyumbani kwetu ushago nimekuja, singeweza kupata mi kazi, ameniambia ananitafutia kazi, ananitafutia hivyo tu.
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie ili muweze kupatana, eh?
Ni tuache hiyo mambo mingi sababu sasa unajua tukiendelea hivyo na chuki pia si nzuri.
Haya, shikilia hapo kidogo tutafute ndugu yako, eh?
Sawa.
Okay. Haya, kwa hivyo tunampigia Andrew ili
Followed by the pound key.
tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Thank you.
Sababu si vyema mandugu akikosana, na ukiangalia mambo ya kukosania mambo madogo madogo pale.
Hello?
Halo, bwana Andrew, habari gani?
Poa.
Unajua ni nani anakupigia simu?
Hapana.
Okay, mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Aha.
So wewe unasikiza Radio Jambo?
Yeah.
Sasa kuna ndugu yako ametutumia ujumbe hapa.
Mhm.
Anatuambia kuna vile ulikuwa unaishi naye kidogo.
Yeah.
Alafu baadaye sijui mkatofautiana
Mhm.
na ikabidi aondoke pale, na ni mwaka mmoja umepita, na anasema mjekuwa mkiongea.
Yeah.
Sasa alikuwa anasema kama inawezekana tumsaidia kuombe msamaha
Mhm.
ili muendelee kuongea kama mandugu.
Amekueleza makosa yake?
Anasema ana makosa, yeye anasema alikuwa tu anakaa tu pale nyumbani na anasema huenda ulikuwa na shuku ni kama labda na mahusiano na mke wako, kitu kama hiyo.
Mm. Hakuna uhakika kenye amekuambia?
Okay, labda wewe tueleze, labda ametuficha mambo mengine. Kuna vile una uhakika labda alikuwa na mahusiano na mke wako?
Hiyo ni uhakika kabisa.
Una uhakika?
Yeah.
Ilikuwaje ndugu yangu?
Najua nilikuwa na shuku kwa muda. So kuna wakati nilikuwa natoka kazi, kufika kwa nyumba jioni, nikapata mke wangu amelala kwa miguu zake.
Amelala kwa miguu zake.
Yeah.
He?
So ka ni wewe utafikiria nini?
Yaani amekaa pale kwa kiti,
Na amelalia miguu zake hapo kwa magoti pile bibi na bwana huwa wanafanya.
amelalia miguu kwa magoti.
Yeah.
Hiyo ni kawaida, ni ya bibi na bwana ndio wanaweza kaa hivyo. We kwa nyumba.
Yeah. Yeah.
Alafu kawauliza nini inaendelea?
Sasa unajua kuna vitu vingine ka unaweza shikwa na hasira, unanyamaza tu. Ilienda tu direct kwa bedroom. Yeah, sikutaka kuzungumza zaidi hapo.
Na walishtuka vile walikuona.
Ndio. So after hapo mimi nikaambia mkango vile alikuja kwa bedroom kuanza kuongea na mimi, mimi nilimwambia tu sitaki tukosane ama nikufanyie kitu kibaya, afadhali uondoke.
Ukafukuza mke wako?
Yeah.
Ulifukuza mke wako?
Kwa sababu sasa unajua Gidi, kama mke anaweza kufanya hivyo kitu kwa ndugu yako, kumaanisha hata kwa marafiki anaweza fanya. Yeah.
Kwa hivyo hadi wa leo hujarudiana na huyo mke wako?
Na hata siwezi.
Na hata huwezi rudiana na yeye.
Na hata siwezi amini mwanamke tena.
Na huwezi amini mwanamke tena.
Yeah.
Hey. Alex.
Yes.
Haya, ambia ndugu yako kile ulikuwa unataka kumwambia.
Andrew.
Yes.
Unajua vitu zingine hiyo hata kitu unasema ili happen, si ati ilikuwa hivyo, hata tulikuwa tunafanya kitu kingine. Labda yeye alikuwa amechoka, si tulikuwa tumekaa hapo tu hivyo.
Usinipumbaze, fanya hivi. Unajua hata ukiniomba msamaha haitanisaidia na haiwezi rejesha mke wangu. So fanya tu hivi, wacha tukae hiyo maisha na sitawahi kusamea.
Unajua Andrew, mimi ni brother yako bana. Kuna vitu vingine tufanye tukijua kuna tunataka tuongee kama brothers bana.
Yes, unajua sababu ya mimi kufanyia uamuzi ni ile sitaki kufanyia brother yangu kitu kibaya. Juu hata nikikwambia nimekusamea itakuwa ya mdomo bado. Na huenda hii hasira ikazuka tena ikaleta madhara. So kaa tu mbali na mimi, tukae tu hivyo.
Hata tutakaa hivyo hadi lini ndugu yangu?
Hii maisha iko tu sawa. Wewe mwenyewe ndio ulitaka.
Lakini mimi nilikuwa nimemlalia ama ni yeye?
So kaa hiyo mara ya kwanza nilikupata wakati mimi si yuko, huwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya?
Mara mingi mimi nilikuwa natoka nikitembea.
Nimekuuliza hiyo ni wakati niliwapata. Je, kama mimi si yuko mlikuwa mnafanya nini? So ni mingi sana, haina haja.
Ndugu yangu.
We Alex.
Mimi nakupenda kama brother yangu, ndio sababu sitaki tukutane hata. Kaa tu maisha yako.
We Alex.
Yes.
Unajua wakati nilikuwa nakuuliza haya maswali, kakuuliza kama ni kweli mlikuwa mahusiano au kuweza kunieleza vizuri. Alafu sasa hii nasikia unauliza swali lingine hapo mpaka hata mimi inanishangaza. Utaulizaje ndugu yako ati ni yeye alikuwa amenilalia ama mimi nilikuwa nimemlalia? Hiyo ni swali gani unauliza? Na umefanya ndugu yako akaacha bibi.
Si ndo unajua yeye anaona kama mimi nilikuwa na makosa sawa, lakini wakati si tumekaa, mimi nilikuwa nimekaa, unaona ndugu yangu? Mimi nilikuwa nimekaa, alafu yeye ndo alikuwa ameniegemea kwa amefanya kunilalia kwa miguu. Sasa
Anakulalia kwa miguu kama nani? Wewe ni nani wake anakulalia kwa miguu? Wewe shemeji anakulalia kwa miguu namna gani?
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Alex. Unajua it's not making sense. Unaingia kwa nyumba unapata bibi yako amelalia ndugu yako. Hiyo it does not make sense. Wewe unasema ati alikuwa amekuegemea tu.
Ana bahati kwanza ndugu yake.
Kwani wewe ni pilo? Wewe ni pilo? Alex. Ulifanya makosa sana. Hebu omba ndugu yako msamaha vizuri tusikie.
Andrew.
Yes.
Mi nimekubali makosa, unaona, ndio maana nikasema hata mi nileta hapa hivi at least watuongeleshe, na kama unaweza kubali mi nikuombe msamaha, mi niko tu tayari kuomba msamaha, hiyo mambo iishe. Si ni ndugu, na mi bado nahitaji usaidizi wako, na hata kama kuna kitu nilikosa, ndio maana nikaamua nikae chini nimefikiria, na nataka turudi tu kama kawaida.
Hapa haiwezekani. Acha tu nikae maisha yangu.
Okay.
Ushaharibu maisha yangu tayari.
Sasa
Sasa hata ukinisamehe maisha itarudi kawaida. Unafikiri itarudi kawaida?
tutakaa hivyo hadi lini kweli?
Tukae tu hivyo.
Na huku Nairobi unajua wewe ni ndugu yangu, niko naye huku Nairobi. Sasa hata ukisema tukae hivyo, si wakati nitataka usaidizi yako ile nimeshindwa mali ile ya serious, mimi sikupigia hata simu.
Mimi nimekwambia kaa tu mbali na mimi kabisa. Hatuwezi sameana. Mshaniharibia maisha. Mimi nimeamua kukaa na mke. Nimefanya saa hii sina mke na siwezi oa. Aje. So haiwezi. Acha tu.
Haya, kwa hivyo Andrew umeshikilia kwamba hutasamehe ndugu yako.
Hapo siwezi msamehe.
Haya, Alex,
Mimi upande wangu
sema maneno ya mwisho tukimalizia kwa sababu naona time pia imesonga.
mi kitu naweza tu ambia ndugu yangu, mi nimemuomba msamaha na bado mi nitaendelea kumuomba msamaha mpaka ile wakati atafika aridhike kweli nilikosa na akubali na anisamehe hivyo tu.
Haya, Andrew, maneno ya mwisho tukimalizia.
Mimi chenye mimi naweza ambia brother yangu, nitamwambia tu maisha ifanywe hivyo. Na ukitaka mwanamke, wanawake ni wengi, si kuchukua mwanamke mwenye unaona ni wabeshte kama brother yako. Azunguke tu huko nje atapata mwanamke. Kama mimi ameniharibia, Anaweza kuwa ameharibia wangapi? Kuna wengine wenye analia juu yake, mi siwezi jua ni kina nani. So arekebishe tu hiyo tabia yake. Na msamaha wangu mi siwezi msamea kwa sababu ashaharibu maisha yangu tayari. Ile.
Haya, asante sana. Andrew ameshikilia kwamba hataweza kumsamehe ndugu yake kwa sababu amemharibia ndoa yake, na jamaa anasema hata hawezi amini tena mwanamke. Haya ni mambo hufanyika sana katika familia nyingi. Hata kuna wanadada, unalika dadako mdogo akusaidia pale nyumbani, kidogo kidogo unasikia mume wako amempachika mimba ama amemuoa na akakufurusha. Kuna wanawake wamefurushwa.
Kweli.
Wamefurushwa. Na dadake ndiye amechukua ile nafasi, na dadake anaendelea tu na kichwa ngumu, anaendelea kuishi pale. Anasema si alinipenda. Alikupenda namna gani? Na unajua huyu ni bwana, ni bwana Ya dadako.
ya dadako.
Ati mimi unajua alinipenda. Sasa huyu yuko pale nyumbani, eh? Ndugu yake ameenda kung'ang'ana, anatafuta Anatafutia kazi ili alete chakula pale nyumbani.
mpaka anamtafutia kazi.
Jamaa anarudi, anapata amelalia sofa na mke wake amemlalia kwa magoti.
Do.
Magoti imekuwa pillow siku hizi. Na unajua ni ka-Gen Z, anaona tu ni kitu ya kawaida. Anasema ni mimi nilimlalia ama yeye alinilalia?
Can you imagine?
Kama walikuwa wamelaliana hivyo, kuna mambo gani mengine ambayo amekuwa ikiendelea bila huyu jamaa kujua? Hebu tuzungumze ikiwa umepitia masaibu kama hayo ama ungependa kutoa ushauri. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo. Namba ya WhatsApp ni 0700 746 975.
Radio.